Nimeambiwa kuna namna ya kuzungumza ukiwa pahali patakatifu, si ndio? Tushazoea kama jie.
Huko hamna hiyo kama chie huko. Huko unapiga injili. But one day, one day, you never know.
Amen.
Never know.
Unajua kuna wakati mahubiri yanaendelea hapa, kuna kitu akizungumza hapa pastor, very inspiring. Alisema kwamba tuna bahati sisi ambao tumemfahamu Mungu tukiwa bado vijana. Na hata ukiacha vitu vyako vyote ukatenga muda wako kumkabidhi Mwenyezi Mungu, Mungu wakati huu bado upo kijana, basi kuna Mwenyezi Mungu ana consider zaidi.
Karibu sana. Say hi.
Nimeambiwa kuna namna ya kuzungumza ukiwa pahali patakatifu, si ndio? Tushazoea kama jie.
Huko hamna hiyo kama chie huko. Huko unapiga injili. But one day, one day, you never know.
Amen.
Mungu sinajua hapangiwi.
Ndio.
Yeye ndo ametuweka mjini. Kwa siku akisema sasa Bwana Rajabu inatosha, inabidi uanze kuhubiri injili. Na Mungu hachagui watu wanaoonekana wanafanania kuwa wachungaji.
Yes.
Mungu anachagua yote anayemuona.
Kabisa.
So we yake. Neema yako ya wokovu, damu ya Yesu inayonena mema ikayazingira maisha yake. Kila giza linalozunguka maisha yake likatoweke kwa jina la Yesu. Damu yako iliyonunua watu kutoka kwenye kila kabila, kutoka kwenye kila lugha, tunaituma kuinunua nafsi yake tena, kununua maisha yake tena. Mahali popote ambapo shetani ameyakamata maisha yake, tunayanyang'anya katika jina la Yesu. Mungu ukamtenge na kila ubaya katika jina la Yesu. Katika mchakato wake wa kubadilika na kutafuta wewe, neema yako ikawe juu yake. Mwepushie kila lililo baya, ukamlinde, ukampe uhai, ukampe uzima, upendeleo wako ukawe juu yake, ukamtofautishe, ukamuinue. Wewe mwenyewe ukamfundishe, jicho lako likimtizama. Neno lako linasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Bwana Yesu ukamfundishe, ndani ya moyo wake ukamfundishe. Wewe uliyemfundisha Koreshi aliyekuwa mataifa kabisa asiyekujua, na ukaugeuza moyo wake kukujua, Mungu ukamfundishe kwa jina la Yesu. Wewe uliyegeuza watu wasiokujua kwenye Biblia, ukamgeuza na yeye kukujua, mfanye kukujua zaidi katika jina la Yesu. Kamlinde na kila mshale mbaya wa adui usimpate kwa jina la Yesu. Kamtende mema siku za ujana wake katika jina la Yesu. Amen. God bless you, my brother. God bless you. We love you, man. God bless you.